Sasa threesome ndio inasemekana kuwa inapunguza uchumi wa Kenya na nataka kuitoa. Maoni yako ni gani?
A few moments later.
Shut up everybody. Listen.
Maoni yangu ni vizuri ikiwa utaitoa threesome itakuwa mzuri kama
nilivuta bangi na chang'aa zile moto moto.
Hende akanyongwa.
Na hizi news uliwatch au ulisikia?
Nilizisikia.
Ulisikia wapi?
Na nikaziangalia.
Anakuita nani?
Tayasir Fundi.
Kijana fupi amenona round.
KWS hao walinzi wa mifugo kwa msitu walitangaza kuwa watu ambao wananyonga monkey kwa msitu watakamatwa na wafungwe kifungo cha maisha. Unaona ni haki kweli mtu afungwe kifungo cha maisha juu ya kunyonga monkey?
Mtu atachukuaje monkey amnyonge? Kwa hivyo huyu mwenye kumnyonga labda ni mwenda wazimu.
Kwa hiyo si haki.
Ah, si haki. Huyo mtu labda achunguzwe akili yake kama ni timamu.
Poa kabisa.
Mimi ni Violence na hii ni VEUSHLY TV. Nani?
Mimi naitwa Isaac Chris.
Wewe ni fan wa ball?
Eh, mimi nimekuanga fan.
Unatumia SuperSport au G-SPOT kuwatch ball?
Hmm?
Unatumia nini kuwatch ball? SuperSport au G-SPOT?
Like it's about to go down.
G-SPOT.
Allah.
G-SPOT.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm sorry.
Na ushi watch ball?
Yes.
Unatumia SuperSport au G-SPOT kuwatch ball?
G-SPOT.
Mtu anakaa Kenya anaitwa Kenyan na mtu anakaa Irish?
Irish.
KWS ni walinzi wa nini wa msituni.
Mbuga za wanyama.
Na pia walitangaza kuwa wale ambao wananyonga monkey watashikwa na kupelekwa polisi. Maoni yako ni gani?
Hata kama ni kinyongo ni vizuri, sababu wakiharibu wakiwa tumbili
Wakiwa tumbili ama wanyama wa porini ama nyani, sasa itakuwa serikali inapata faida kutoka wapi?
Go and ask your grandfather.
Sasa huwa na watch news?
Eh, wana watch.
Sa jana KTN News walitangaza kuwa uchumi umeshuka. Uchumi umeshuka na inasemekana kitu ambayo inashukisha uchumi ni threesome. Sasa wanaonelea threesome itolewe. Wewe maoni yako ni gani?
Hata mimi ningeonelea itolewe.
Nini?
Juu mwananchi anazidi kuumia.
God, God, why now?
Mwananchi anaumia na threesome.
Yeah.
Wanaendelea aje? Threesome itolewe juu inapunguza uchumi wa Kenya.
Ni kama mihadarati ya kuchanganya akili yako na kukaa free idle.
KTN News walitangaza kuwa threesome ndio inapunguza uchumi wa Kenya sana.
Yeah.
Na wanataka kutoa threesome juu inapunguza uchumi wa Kenya. Wewe unaonelea aje?
Mimi naonelea mambo endelee tu vizuri.
Na uliwatch au ulisikia? Uliwatch mwenyewe au uliona?
Niliona.
Don't angry me.
Na Kenya currency ni nini?
Kummiliki mwanamke.
Referee. Referee.
Hello, mambo?
Poa.
Mimi ni Violence na hii ni VEUSHLY TV. Nani?
Oh, mimi ni Isa.
Ni Isa. Ni ushaichemsha chakula?
Chakula kama gani?
Chochote tu.
Sana kama labda noodles.
Unatumia Microsoft au microwave kuchemsha chakula?
Microsoft.
Turudie tena.
Microsoft.
Kenyan currency ni nini?
Kenyan currency. Kuna Arms of Court.
Ulisikia wapi? Sijaribu kuja baadaye. Stupid.
Na huo unaangalia news?
Eh.
Saa jana walitangaza kwa KTN News kuwa watu ambao wanafanya ujambazi wa threesome watakamatwa na kupelekwa polisi na wafungwe kifungo cha maisha. Unaonelea ni haki kweli mtu afungwe juu tu ya kufanya threesome? Threesome. Unaonelea ni haki?
Wacha wafunge wote.
Make you dey make use of your brain now.
Wafungwe wote. Kwa nini?
Kwa sababu wanatusumbua mtaani.